Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 4 Oktoba. Wazo letu, unapofanyiwa miujiza jua kukaa majini si kutakata. Unapofanyiwa miujiza jua kukaa majini si kutakata. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 mstari wa 13. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo. Ndugu msikilizaji, kuna padri aliyeandika kwenye kadi ya kumbukumbu ya upadirisho wake maneno haya: wapenzi, tuombeane, kukaa majini si kutakata. Wito kwa kila Mkristo ni kujitakatifuza. Kwa mtazamo huu tunaweza kusema mgonjwa aponi kwa kukaa hospitalini, bali kwa kupata huduma na kupokea huduma. Gari lenye matatizo alitengamai kwa kukaa gereji. Chura anakaa majini lakini ngozi si laini. Samaki akitolewa majini anaoshwa. Haitoshi kuwa karibu na mambo matakatifu, tunaalikwa kujitakatifuza. Korazini na Betsaida zilipewa neema nyingi, miujiza mingi ilitendeka huko, lakini watu hawakutubu. Kutubu ni kubadili mwelekeo, kuungama. Kutubu ni kujutia makosa kiasi cha kutosha cha kuweza kuacha. Matendo ya mtu anayetubu ni utafiti makini wa dhamiri, majuto au masikitiko, maungamo na malipizi. Tusingoje kuungama tukiwa kwenye kitanda cha mauti. Kuna kesi moja ya maungamo kwenye kitanda cha mauti ambayo imerekodiwa, mwizi aliyetubu, ili pasiwepo kukata tamaa, na ni moja tu, ili mtu astarajie kwamba inaweza kutokea kwake. Tujitahidi kuungama dhambi tukiwa bado hai, kwa vile hakuna maungamo kaburini. Kutenda dhambi ni kumuumiza unayempenda, ni kukosa shabaha, ni kukosea lengo. Mungu anatutendea miujiza, tuimarishe mahusiano naye. Binadamu ni muujiza. Kuwa na mchana na usiku ni muujiza. Mwanga na giza ni muujiza. Hata bahati ni muujiza ambapo Mungu ameamua kutojitambulisha. Tunapoonja miujiza hiyo, tukumbuke kuwa kukaa majini si kutakata. Tutafakari na kujioji. Toba ni nini? Kwa nini kuna sakramenti ya upatanisho baada ya ubatizo? Maneno kukaa majini si kutakata yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu mwenye huruma, utuhurumie sisi wa dhambi. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapofanyiwa miujiza, jua kukaa majini si kutakata. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristu.